Huko mtaani mashabiki wa soka hasa wa Simba na Yanga wamekuwa wakitaniana huku wakitambiana safu yao ya benchi la ufundi, Simba ikitamba juu ya ujio wa Didier Gomes na Milton, lakini watani wao wakiwacheka wamejaza wazee tofauti na wao. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV, karibu. Leo ikiwa ni Februari 2 mwaka 2021, hebu tujuzane tu kile ambacho tunacho. Ni kwamba tunaambiwa mmemsikia Kaze huko kwa mafundi hawa, kazi mnayo. Ni kwamba kwa sasa hivi mtaani mashabiki wa soka hasa pale Msimbazi pia Jangwani wamekuwa wakitaniana sana na wakitambiana safu zao ama safu yao ya mabenchi ya ufundi, huko Simba wakitamba ujio wa Didier Gomes na Milton, lakini pia kwa watani wao kule Kio wao wamekuwa wanawacheka kwamba wamejaza wazee tofauti na wao. Yanga wanasema hivyo baada ya kocha Cedric Kaze kuwa na umri wa miaka 41 tu, lakini akiwa amezungukwa na wasaidizi vijana akiwamo msaidizi wake Nizar Khalfan na Vladimir Niyonkuru anayenoa makipa na Edem Mototsi sio aliyetua kikosini sambamba na Nizar. Kumbe kuundwa kwa benchi hilo la Mayanki kimemkuna mpaka Kaze mwenyewe aliamua kufunguka na kudai benchi lao lililojaa mafundi litaongeza chachu kwa kikosi chao na kuwapa shida sana wapinzani wao katika mechi za ligi kuu bara na kombe la shirikisho. Kaze alisema amefurahishwa na klabu hiyo kuwaajiri kwa Nizar Khalfan na pia Mototsi, akisema kuwa manufaa makubwa kwa benchi la ufundi na Yanga itakuwa ikiupiga mpira mwingi wa kisasa kuliko awali kwa soka la kisasa pia linahitaji makocha vijana wanaoendana na kasi ya mabadiliko ya kisayansi. Nizar aliyekuwa African Lyon ameongezewa benchi la ufundi kutumikia nafasi ya kocha msaidizi kuchukua nafasi ya Juma Mwambusi aliyejiweka kando kwa matatizo ya kiafya, huku Mototsi yeye raia wa Ghana akiajiriwa kama kocha wa viungo kuziba nafasi ya Edo Biden kutoka Afrika Kusini anayetumikia zake klabuni hapo kimya kimya. Kazi wanayo unaambiwa. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari unatusupport. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.